Aba niwakira Imana, abantu barahindura imvugo.
Ukimpokea Mungu, watu watabadilisha maneno.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abahora bakwita nyagupfa, niwakira Imana, ejo bazovuga nyagukira.
Wenyewe walikuwa wanakuita mwenye kufa, ukimpokea Mungu na kesho atasema umuheri huyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abahora bataguherekeza, uwo munsi bazosaba audience yo kuguherekeza.
Wenyewe walikuwa wanakushindikiza, hiyo siku watakuomba audience kushindikiza.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.
Rero mudusomere umusomyi yihuta cyane gusumbya umuravyo
Mtusomee msomaji mwenyewe kwa haraka kuzidia radi,
aturabire.
atuangalilie Samueli wa pili sura ya 6 kuanza 6 mpaka 12.
Ni Samweli wa kabiri ni 6 kuva kuri 6 kugera ku 12. Karibu.
Karibu.
Ndasoma mu izina rya Yesu.
Amena.
Dawidi azana isanduku y'Imana i Siyoni. Maze bashitse ku mbuga ya Nakoni, Uza atuma ukuboko ngo asame isanduku y'Imana, kuko inka zari zitirimutse. Maze uburake bw'Uhoraho buziriringira Uza.
Subira musome neza uhere bumve kandi usome cyane.
Maze bashitse ku mbuga ya Nakoni, Uza atuma ukuboko ngo asame isanduku y'Imana, kuko inka zari zitirimutse.
Yego.
Maze uburake bw'Uhoraho buziriringira Uza, aca mutsinda aho nyene, amuhoye ico gicumuro, agwa ngaho iruhande y'isanduku y'Imana.
Yego.
Bibabaza Dawidi ko Uhoraho yahwikiye Uza. Aho hantu haca hitwa Peresi Uza kugeza na bugingo n'ubu. Uwo munsi Dawidi aca aterwa ubwoba n'Uhoraho, aravuga ati: mbega isanduku y'Uhoraho vyoshoboka bite kwiza iwanje? Nuko iyo sanduku y'Uhoraho Dawidi ntiyakunda kuyijana iwe ku mugwa wiwe, ariko ayikebereza kwa Obededomu,
Ayikebereza kwa Obededomu.
ayikebereza kwa Obededomu umunyegati.
Yego.
Imara amezi 3 mu nzu yiwe. Kandi Uhoraho aha umugisha Obededomu n'abo mu rugo rwiwe bose. Bukeye babarira umwami Dawidi bati: Uhoraho yahaye umugisha urugo rwa Obededomu n'ivyo afise byose kubwa ya sanduku y'Imana, kubwa ya sanduku yiwe.
Igeza ku 12.
Amen.
Washitse ku 12 niho uhereje.
Oui.
Subiramo ku 12 twumve.
Bukeye babarira umwami Dawidi bati: Uhoraho yahaye umugisha urugo rwa Obededomu n'ivyo afise byose kubwa ya sanduku yiwe.
Yego.
Amen.
Amen. Dukomere amashyi ijambo ry'Imana.
Makofi kwa neno la Bwana.
Mana yacu irakomeye, ntawayikoma mu nkokora, niyo kwirirwana n'izindi mana, cyangwa ngo irarane n'izindi mana. Yararanye na Dagoni, Dagoni aragwara, Dagoni iraremba, Dagoni buca yasenyutse. Imana yacu irakomeye, ntawayikoma mu nkokora, niyo kwirirwana n'izindi mana, cyangwa ngo irarane n'izindi mana. Yararanye na Dagoni, Dagoni iragwara, Dagoni iraremba, Dagoni buca yasenyutse. Mana Urakomeye Mana, ntawuhwanye nawe. Mana urakomeye, Mana ntawuhwanye nawe. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Aya makuru dusomye mwarayasomye namwe.
Hizi habari tunasoma na wewe ulizisoma.
Aya makuru dusomye sinje kubigisha,
Hizi habari tunasoma sije kuwafundisha, ili inakuja tukumbushane.
ahubwo nje ngo twibukanye. Ijambo nabazaniye riravuga ngo
Neno nililoletea linasema eti
aba niwakira Imana abantu barahindura imvugo.
ukimpokea Mungu watu watabadilisha maneno.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abahora bakwita nyagupfa, niwakira Imana ejo bazovuga nyagukira.
Wenyewe walikuwa wanakuita mwenye kufa, ukimpokea Mungu na kesho atasema umuheri huyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abahora bataguherekeza uwo munsi bazosaba audience yo kuguherekeza.
Wenyewe walikuwa wanakushindikiza, hiyo siku watakuomba audience kushindikiza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kandi uzobemera ko baguherekeza wowe nyene ubishatse.
Tena utawakubalia kushindikiza wewe peke ukipenda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imana uyifise n'uwufise imari, uwufise imari azorunga azanira uwufise Imana.
Mungu mwenyeko naye na mwenyeko na mali, mwenyeko na mali ataleta, analetea mwenyeko na Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Murakagira Imana n'Imana.
Muwe na Mungu na mali.
Hey!
Hey.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
N'aya makuru ari hano.
Ni haya maneno yako hapa.
Imana ibwira Mose, iramubwira ngo bwira Abisirayeli utegure Yosuwa, Yosuwa agende abwira Abisirayeli mujabuke, ariko nimwagera muri kiriya gihugu muzosanga imirima yaho yeze, nimwagera muri kiriya gihugu muzosanga inka zikamwa zitatetse, nimwagera muri kiriya gihugu muzosanga ari amata, nimwagera muri kiriya gihugu muzokwambara neza, nimwagera muri kiriya gihugu muzorya ku vyeze, nta bihitira muzorya.
Mungu akamwambia Musa, akamwambia mbia Waisraeli, tayarisha Yoshua. Yoshua aende aambie Waisraeli tuvuke, lakini mkifika mwa ile nchi mtakuta mashamba inakomaa. Mkifika mwa ile nchi mtakuta ng'ombe zinakamuliwa na hazikupi. Mkifika mwa ile nchi mtakuta piko maziwa. Mkifika mwa ile nchi mtavaa vizuri. Mkifika mwa ile nchi mtakula kwa vyaota, hakuna vyenye vikomai mtakula.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo bumva ayo makuru baranezerwa, ariko acashirako akantu ati ibyo byose nimwabigeramo ntimuze mwibagire Imana yabakuye muri Egiputa.
Wakasikia hizo habari wakafurahi, lakini akatia kwa kitu kwa virgili, akasema hivyo vyote mkivifikia msimsahau Mungu aliwatoa Misri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bukeye mu gitondo ngo barazindutse baragiye, bageze indya zimaze kubagera mu ibondo, impuzu zimaze kugenda neza, inka batanguye kuzikama mu gitondo n'ijoro, bibagira Imana.
Asubuhi wakaamkia wakaenda. Walipofika huko, chakula kilichowafika nafasi, nguo zichateka vizuri, ng'ombe wanaanza kuzikamua usiku na mchana, wakamsahau Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bamaze kwibagira Imana, aho kwiga ku birenge bya Yosuwa, aho kwiga ibyagezwe n'Imana, ico bakoze bize za Shotokan,
Walipomsahau Mungu, kuliko kujifunzia kwa miguu ya Yoshua, kuliko kujifunzia kwa maandiko, chenye walifanya, walijifunza karate, walijifunza makarate, walijifunza makachi,
bize za doriye, bize za kaci, bize bene bya bindi ntunakubwiye.
walijifunza vile siwezi nikakwambia.
Abakwega amapuri batangura kuyakwega, aho gukwega Imana bive muri bo.
Wenye walikuwa wanakokota makulima wakaanza kuliko kumkokota Mungu aje ndani yao na kunyanyua vyuma tena wakaanza kunyanyua, kuliko kunyanyua uwezo wa Mungu wakaanza kunyanyua vyuma.
Abaterura ibyuma batangura guterura ibyuma, aho guterura ubushobozi bw'Imana nibo baterura ibyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwibagira ni kubi, ariko kwibuka ni byiza.
Kusahau ni kubaya, lakini kukumbuka ni vyema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bukeye mu gitondo Imana irababara, ibateza ibyago, ibazanira Abafilisitiya, babakorera igitangaza.
Asubuhi Mungu akasirika, akawapiga ajali, akawaletea Wafilistia, wakatendea muujiza.
Bimaze kuba gutyo, ngo bagwanye Abisirayeli baranesha, ngo bagenda bariruka barabazanya ngo ni iki cyatumye tunesha?
Vilivyokuwa hivyo, walipopigana Waisraeli wakashindwa, wakaenda wanakimbia, wakaulizana eti ni kitu gani kilitumana tunashindwa?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ariko inyuma yaho ngo Imana yarabwiye Eli, iramubwira ati abo bahungu bawe bama biba inyama, bakarya inyama z'Imana, bakajabura, nzobereka.
Lakini nyuma ya hapo Mungu alikuwa anamwambia Eli, hao vijana wako wanakuwa wanaiba nyama, wanakula nyama za Mungu, wanaiba, nitawaonesha.
Yari yatumye Samweli.
Alikuwa alimtumana Samueli.
Imana ibwira Samweli iti genda ubwire Eli ati Imana igiye gukora igitangaza, ati umuntu wese azovyumva bizomurya mu matwi.
Mungu akamwambia Samueli, wewe umwambie Eli, Mungu anaenda kutenda muujiza, kila mtu atabisikia, bitamvunja masikio.
Imana rero izana Abafilisitiya bagwanya Abisirayeli kubera kuko bikuye Imana, bagakunda amasasu, bagakunda ibyuma bikomeye ngo navyo bizobarinda.
Na Mungu akaleta Wafilistia, wakapiganisha Waisraeli kwa sababu ndio wanampenda Mungu, wanamtoa Mungu, wanapenda masasi, wanapenda vyuma ndio vitawalinda.
Imana ibateza Abafilisitiya, barabica, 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 basubira inyuma kubaza ngo bavugana ngo rega ya sanduku
Mungu akawapiga Wafilistia, wakawaua, wakawaua, wakawaua. Wakarudia nyuma kuuliza, wakasema eti ile sanduku ndio tulisahau,
niyo twibagiwe, nico gituma dukwiye kuzana isanduku ikatugwanirira.
ndio maana twende kuleta sanduku itupiganie.
Mugabo ngo kubera ko bashavuje Imana, Imana ngo yari yakuyemo akarenge mu byabo.
Lakini kwa sababu walimshirikisha Mungu, Mungu alikuwa ashatoa mguu ndani ya vitu vyao.
Bwana asifiwe sana. Ngo bagarutse, mugabo kuko Imana yari ifise gahunda.
Waliporudia, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango.
Bwira mugenzi wawe uti Imana ifise gahunda.
Ambia mwenzako Mungu yuko na mpango.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo yari ifise gahunda ngo yo kugenda kuvuga mu Bafilisitiya yuko hariho Imana isumba byose, isumba Abayali, isumba Dagoni, isumba Ivyigize Imana.
Alikuwa na mpango ya kwenda kusema kwa Filistia kama piko Mungu anazidi vyote, anashinda Bayali, anashinda Dagoni, Anashinda vyenye vinajifanya Mungu.
Bwira mugenzi ati ivyigize Imana.
Ambia mwenzako vile vilijifanya kuwa Mungu, Mungu anataka kuvimaliza.
Imana iraje bihindimura. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Noneho ngo bagezeyo
Sasa walipofika huko wakapigana.
ngo baragwana, bagwana, Abafilisitiya barabica kandi bagira ngo batwara ya sanduku.
Walipopigana Wafilistia wakawaua tena na wakapeleka ile sanduku.
Ngo bayigejeje iwabo, aho kwiyumvira ko Imana ikomeye, ngo baje inama, ibijuju by'abagabo bija inama z'Abafilisitiya, kuko intara zitanu zingana n'Abafilisitiya, ngo baje inama,
Walipoifikisha huko kwao, kuliko kujifikiria kama Mungu ni mkuu, wakaongea wakashauriana venye hawana akili, jinsi ukoo tano ziko, wakashauriana wakasema, hiki kitu mbona mlikileta, tulikiteka nyara, tutakitia wapi?
ngo baravuga ati iki kintu ko twakinyaze turagishira. Ngo baravuga ati reka Imana irarane n'izindi mana,
Wakasema acha Mungu alale na zingine miungu, haiwezi kutulala ndani, acha Mungu alale na zingine miungu huko.
niyo turaramwo, reka Imana irarane n'izindi mana. Niwakira Imana abantu bazohindura imvugo.
Ukimpokea Mungu, watu watabadilisha maneno.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bukeye mu gitondo ngo bayishyize muri impande ya Dagoni, Imana ngo iva mu isanduku isokorora umutwe, itangura kuganiriza Dagoni, ibwira Dagoni iti ninde yaguhenze kuri Imana?
Asubuhi walipoitia mbele ya Dagoni, Mungu akatoka msanduku, akatoa kichwa, akaanza kuzungumza na Dagoni, akaambia Dagoni, nini nimekudanganya kama wewe ni Mungu?
Dagoni avuga ati jewe nubatswe na Bazidoni, jewe nubatswe na ba Nestori, iri rangi ryose ryashizeko na Hene.
Dagoni akasema, mimi nilijengwa na Wazidoni, mimi nilijengwa na Wanestori, hii ukoo wote.
Rero jewe ndakubaha kuko uri Imana isumba byose.
Sasa mimi nakuheshimu kwa sababu uko Mungu mwenye uwezo, tufanye hivi katika jina la Yesu.
Tugira gutya mu izina rya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo Imana iravuga tumva, urabona kiriya gitabo?
Mungu akasema, sikiliza, unaona kile kitabu?
Ngo hari igitabo ca Dagoni cerekana amategeko n'amabwirizwa Abafilisitiya bategerezwa kugenderaho.
Palikuwa kitabu cha Dagoni kinaonesha amri zenye Wafilisti wanapaswa kutembelea huko.
Imana ibwira Dagoni tumviriza, genda ubunyene ugende kuri kirya gitabo, wowe nyene nucitabo.
Mungu akamwambia Dagoni, sikiliza, uende sasa hivi, uende kwa kile kitabu, wewe peke ndio kichane.
Bwana asifiwe sana. Ngo Dagoni yahinduye yahindukiriye Imana yagize gutya, ngo icomora ukuboko, irahuragura ya mategeko yo muri Bibiliya, ca gitabo iragiswanyaguza, ifata ibitabo iratabagura, nta bwirizwa ryasigaye rifatanye n'irindi.
Amen. Dagoni alipogeuka hivi, alishamgeukia Mungu anafanya hivi, akachomoa mkono, akapiga ile amri zote za kile kitabu, akachana chana, akashika vitabu akachana chana. Hakuna amri ilibakia nashikana na nyingine.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo imare Imana iyikorera igitangaza, ngo yari ihagaze itangura guhagarara gutya.
Mungu akajitendea muujiza, ikaanza kusimama hivi.
Ngo bukeye mu gitondo Abafilisitiya baje kuraba ingene byagenze, kuko ngo zaranikwa izo mana zagira imbeho mw'ijoro, mu gitondo zikaja kuzuba zikota izuba, hanyuma bakazisubiza mu nzu.
Asubuhi Wafilistia pia kuangalia jinsi vinaendeka. Hiyo miungu yao walikuwa wanaianika. Asubuhi walikuwa wanatia kujua zinaota jua, alafu jioni wanazirudisha nyumba.
Ngo Abafilisitiya baje kuraba basanga ngo Dagoni yabaye gutya, Dagoni yabuze forome, Dagoni yacomotse amaboko, amaguru yacomotse.
Wafilistia kuja kuangalia, wakakutana Dagoni iko hivi, Dagoni haina tena forme, Dagoni ilichomoka mikono, miguu ilichomoka.
Ngo baravuga ati turabwira aba bantu, abantu tuyoboye, turababwira ko ya mana yacu na ca gitabo amabwirizwa yose nta kikihari, tuzobwira gute abantu bacu?
Wakasema watu tunawaongoza tutawaambia nini? Ule Mungu wetu na kile kitabu amri zote hakuna chenye kiko, tutawaambia hayo watu wetu.
Ngo barasubira bafata imisumari, bafata abantu aho haruguru hariho abantu bakora iby'imbaho, abamenuze batoroshe, ngo bazana imbaho baromekereye baromekereye baromekereye, novuga ko zari nk'ipasuma zo kwa muganga.
Wakarudia wakashika misumari, waaminizie hapo, waaminizie wenye haiko wa kawaida, wakashika mbao wakabandika bandika wakabandika bandika. Naweza sema zilikuwa pasuma za kwa mganga, wakabandika wakabandika wakabandika,
Ngo baromekereye baromekereye baromekereye, wamara bagisubiza mu nzu, bagisubije mu nzu barahora.
alafu wakakirudisha mnyumba.
Ngo muri iryo joro Imana ibwira Dagoni iti warase ngomba ndakwereka.
Walipokurudisha nyumba wakanyamaza. Mwa hiyo usiku Mungu akamwambia Dagoni, ulikataa kunisikia, hivi nataka kuonyesha.
Dagoni aravuga ati si jewe, genda uhamagare, bwira bamwe babyuka mu gitondo baza kunyomekera, jewe si jewe, uri Imana ishoboye byose.
Dagoni akasema sio mimi, wewe ndio uliita wale wanaamka asubuhi wanakuja kunibandika bandika, sio mimi, uko Mungu mwenye uwezo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bukeye mu gitondo n'iryo joro Imana ngo ikiravuga tumve rero, ngomba nkora ingasiro.
Asubuhi mwa hiyo usiku Mungu akasema sikiliza sasa, nataka nifanye sasa.
Hari abantu baza bakora ingasiro, abantu basyeye, turavuga abantu basyeye
Ni wanani wanajua, wanani walisiaga lile lijiwe la juu ya kusiagia?
ngo yamutora ingasiro irayisya,
Akachukua lile lijiwe la kusiagia akaisiaga, akaisiaga, akabakia ni bunga.
ngo irayisya isigara ari ubusa. Mu gitondo babyutse ngo begeranye, baregeranya ifu, baregeranya ifu, baravuga ati karabaye.
Asubuhi wakakusanya bunga, wakakusanya bunga, akasema basi bala, lakini wakanyamaza.
Ariko ngo barahora, ngo bahoze Imana iravuga ati jewe naje hano kubereka.
Waliponyamaza, Mungu akasema ni mimi nilikuja hapa kuwaonesha.
Ariko ngo yari ifise rendez-vous y'umuntu bavuganye, uwo yari Obededomu.
Lakini alikuwa na rendezvous ya mtu alizungumza naye. Huyo alikuwa ni Obed-Edom.
Obededomu yari afise abana benshi, bakagira bafise amenyo 34, ariko akabura imirire.
Obed-Edom na yeye alikuwa na watoto wengi, walikuwa na meno 34, lakini anakosa kwa kulia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imana ishobora kuguha abana ikabura imirire, ariko ikakubwira ngo ihangane, ntiwojya kubihitira, ndiko ndatera ejo uzoja gutera.
Mungu anaweza kukupa watoto akakosa chakula, lakini akwambia vumilia. Hawezi kula kuvyenye vioti, niko naotesha, kesho utakuja vyenye vinaota.
Haleluya.
Amen.
Obededomu ngo akabwira abana biwe mu gitondo, ngo akabaha amakuru, akababwira ati mpereze
Obed-Edom anaambia watoto wake asubuhi, anawapa habari, anasema sikiliza,
mugire muje guca ingero kwa Rudoviko, mfise gahunda yo kwa Rudoviko ko ariko nzorimira buriya bunyovu niyo nzoza agomba kuzohavyirira uburo, none buriya bunyovu tuzoza kuburima.
mnataka enda kutumikia kwa Rudoviko, niko na programu ya kwa Rudoviko, ile shamba moja mtailima, anataka kupalima, sasa tutaenda kulima.
Icitonderwa nazana ivyo kurya, ntimuze murye nk'impara, murye nk'abantu imirire muyimenyereye, nubwo tugize iminsi Imana izotugirira neza.
Chenye kinafuatwa, Akileta chakula, msikule kama wenye hamna, mkule kama wenyewe mnazoea kula. Hata mnamaliza masiku, Mungu atatenda vema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo bakumvira amategeko y'umuvyeyi.
Wanatii amri za mzazi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Obededomu ngo yari yaragowe.
Obed-Edom alikuwa na balaa na matatizo.
Obededomu, ubonye umuntu atunze inkoko, izo nkoko zikaba ingumba nk'uko musanzwe mubizi, uyo muntu aba afise ingorane.
Obed-Edom, ukiona mtu anafuga kuku, hizo kuku zinakuwa ngumba kama jinsi mnazoea, huyo mtu yuko na matatizo.
Ntimubibona ngaho haruguru?
Si mnavionanga hapo?
Genda muzane bya bikoko mubishire mu nzu, zitegerezwa ata n'umugabo zifise.
Mkitaka mlete vile vikuku mvitie mnyumba, vinapaswa kufa na hazina mume.
Mubonye inkoko zibaye ingumba, mumenye ati korora ndabiheba.
Mkiona kuku zinakuwa ngumba, mjue kama hapa na kufuga na acha.
Tugira ngo haleluya.
Tuseme haleluya.
Ngo Obededomu yari yaragowe, imvura ngo yaragwa ikamika kigaca hirya,
Obed-Edom alikuwa na matatizo. Mvua ilikuwa inanyesha na kate napita huku, maharage akiyaotesha inaharibika, lakini anaimba anasema, sijui kitu utatenda, sijui na kitu utafanya.
ibiharage bitera bikahisha, ariko ngo akaririmba avuga ngo sinzi uko ubigenza, sinzi n'uko ubikora, ico nzi nuko iyo utegetse iratungana.
Chenye ninajua ni kwamba ukiamuru jambo linatendeka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngo yariye akavuga ngo sinzi uko ubigenza, ariko iyo utegetse
Akikula anasema sijui kitu unatenda, lakini ukiamuru najua kitu unatenda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Turacakundana yemwe, tugire guhe nimba dukundana.
Tukingali tunapendana, tufanye hivi kama tunapendana.
Ngo bukeye mu gitondo, kumbe Imana, kuko ikibazo cy'abantu cyari cyarananiwe, Imana iravuga ati ngiye mu Bafilisitiya kumusumira.
Asubuhi yake, kumbe Mungu, kwa sababu tatizo lote lilikuwa lilishindikana, Mungu anasema naenda kwa Wafilistia kumwemelea.
Imana ihagurukije kugusumira, apana abantu, Imana ije kugusumira.
Mungu asimame akaenda kukuemelea. Mungu aende kukuemelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngo bukeye mu gitondo, Abafilisitiya basanga Dagoni yavungutse, ngo baraceceka.
Asubuhi, asubuhi Wafilistia wakutana Dagoni alisiagika.
Bamaze guceceka, ngo ico bakoze, baca bavuga ati ntaco tukivuga, tuzorondera mutoyi wa Dagoni.
Waliponyamaza, chenye walifanya, wakasema hatutasema tena kitu, tutatafuta mdogo wake Dagoni.
Mu gihe babubatsi bazi gukata ibumba neza batari hagufi, turakoresha murumuna wa Dagoni.
Wakati wale wajenzi wanajenga vizuri, wafinyanzi, tutatumikisha ndugu yake ya Dagoni.
Imana iragira murumuna wanyu.
Mungu anakuwa na ndugu yake.
Imana iragira murumuna wayo yemwe.
Mungu anakuwa na ndugu yake.
Ngo Imana iravuga ati ko mukoze ibi mutabonye ico nkoze, ngomba mbereke.
Mungu akasema kwa sababu mnatenda haya, amuone nilitenda, ngoja niwaoneshe.
Ngo ikigenda ku kiyaga, ihamagara umusenyi wose, atumviriza mwa musenyi, muravyumva?
Akaenda kwa bahari, akaita mchanga wote, eti sikiliza mwa mchanga, unasikia?
Ati twavyumvise.
Tulisikia.
Ati ubunyene mucike imbeba, kandi icitonderwa ntimurye impuzu, icitonderwa ntimurye imirima, icitonderwa ntimurye ibitungwa.
Sasa hivi mgeuke kwa panya tena, chenye mnafuata msikule nguo, chenye mnapashwa msikule mashamba, chenye mnapashwa msikule vifugo.
Hera ibwami mutemagura,
Anzia ufalme, mkule watu kwenye panaumiza, mwende ikulu, mwende na kuwaganga.
kandi murye ahababaza, muce ibwami, muce muja no ku baganga. Abaganga bovuye abantu nabo bazoba barembye.
Waganga wangetibu watu nao wakuwe tabani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo yamifata imbeba, ngo ziragenda zikajya ngo zikagatura amazuru, zikagatsura intoke, zikagatsura ibirenge, ngo abantu bose bakagenda bameze.
Akashika panya zikaenda zinakimbia, zinakula mapua, zinakula vidole, zinakula miguu, watu wote wanaenda wako hivi.
Ngo bukeye mu gitondo baraza abaganga baravuga ntituvura, turarembye.
Asubuhi wakuuliza waganga, waganga wanasema hatutibu na sisi tuko tabani.
Ngo ico gihugu ko intara zitanu zingana, ngo hagukize uwundi.
Hiyo nchi jinsi ukoo tano huko hakuna walitibu mwingine tena, alivitenda anataka kumwemelea Obed-Edomu.
Ngo kandi ivyo yabikoze ishaka gusumira Obededomu. Ngo abagore bamaze kubona ayo makuru, ngo bumva amakuru ko na Dagoni atakihari, ngo baravuga ati iki kintu mwatuzaniye mwave mu kijana.
Wamama walipoona hizo habari, wakasikia habari kama na Dagoni hayupo, wakasema hiki kitu mlituletea, rudia kwenye tapeli.
Ngo maandamano aratangura mu ntara zitanu, ngo isanduku bakaribuka barijana mu bw'ibwami, bavuga ati mugumize ntimuzane.
Maandamano ikaanza mumaukoo tano, sanduku wanaibeba mwizi, rudisha huko, wakibeba viazi asema rudisha huko.
Imana bayatija mu nyenzi ati ntimuzane twumvise. Bwana asifiwe sana.
Bwana sifiwe.
Ngo bayisubiza haha.
Wakairudisha pale pale.
Ngo mu kindi gitondo irababwira tumviriza rero, ndababwire, mwamabuye mwe namwe nimube ibihute,
Mwingine asubuhi kasema, sikiliza sasa niwaambie, mwe majiwe, mwe bivim majipu, mwe majipu.
majibu, mube ibihute. Ati igihute hari ahantu gifata, naho ba wigira nde, utegerezwa kuvuga ati
Jipu piko penye nashikana, hata uko unajifanya nani, unapaswa kusema
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Igihute kigiye hano, igihute kigiye hano, igihute kigiye hano, igihute kigiye hano, utegerezwa kugira ngo
Jipu ikienda hapa, jipu ikienda hapa, jipu ikienda huku, jipu ikienda hapa, unapaswa sema
Ntugira ngo Uravuga ati
Ausemagi Unasemaga
Ngo ivyo bihuta byose biragenda uko intara zitanu zingana, ngo bigenda mu bami, bija ku baganga, bija ku boroshe, bija ku bahambaye.
Hizo jipu zote zikaenda jinsi maukoo tano zipo, zikaenda mwafalme, zikaenda kwa waganga, zikaenda kwa watu wadogo, zikaenda kwa watu wakubwa.
Ngo bukeye mu gitondo, ngo abagore bakomera induru ati dukurira ico kintu, dukurira ico kintu, dukurira ico kintu, ntikirara muri twebwe.
Asubuhi wamama wakapigia fujo, eti tutolee hicho kitu, tuondolee hicho kitu, hakitalala katikati yetu.
Ngo baje inama ati turagira ngo batangura kuvuga ati kubera ko Imana niyo yatugize ku bubasha kandi ntitwayakiriye neza, kugira ngo igabanye uburakari, kugira ngo igabanye n'ubukana,
Wakaenda shauri, tutafanya. Wakaanza kusema kwa sababu huyu Mungu ndio alitutiaga kwa uwezo na hatukumpokeaga vizuri, ili apunguze hasira, ili apunguze ukali,
tugomba dukore, murondere inzahabu, murondere za diyama, murondere amafeza, kandi Bimeze nka za mbeba zadutera nini.
tutafute dhahabu, tutafute diama, tutafute fedha, Tena vyenye viko saa zile panya zilituvamia.
Murabona imbeba ihaka nini yakwija amatongo,
Mlishakaona panya yenye ilishiba vizuri.
igira amabondo
Inakuwa na yani ma bonne gouvernance.
tumbo kubwa, igira amabondo,
Unaona? Unaona?
igira amabondo,
Inakuwa na tumbo kabisa.
igira amabondo nk'igikere.
Inakuwa na tumbo kama chura.
Ibikere biri kubiri, hariho
Chura ziko aina mbili.
ca crapaud, hakabaho na ca grenouille.
Piko crapaud na ile grenouille.
Suko sinzi rero mw'ivyo bikere kimwe kininiya ca ruherehere nyene bacita
Sijui mwa hivyo vyura kinene kile cha bimaupele upele bimagaragamba ni crapaud.
ni crapaud. Kiriya gikere ntigikora amasengesho, camana umuhago, camana, ariko imvugo yayo n'amaganya.
Ile chura haifanyagi maombi. Inakuwa na ushibe shibe shibe tu. Lakini msemo wake ni manunguniko.
Cama kigira ati ah ah ntikigera camana amaganya.
Kinakuwa baba baba. Inakuwa ni manunguniko tu.
Ngo bukeye mu gitondo baravuga ati: "Murondere inzahabu zitanu, murondere amafeza manini manini, kandi mubikore kujya kwa za mbeba uko zatugize."
Asubuhi wakasema mtafute dhahabu, mtafute fedha kubwa kubwa, tena mfanye jinsi zile panya zilifanya.
Ati: "Mwarabonye bya bihute ingene byangana."
Eti mlionaga zile majipu jinsi zilifanya.
Ibihute biri ubwoko kubiri.
Majipu iko aina mbili.
Hari igihute bita ngo nakagabo,
Piko jipu inaitwa ni kanaume.
ako gahute ugakinana umupira.
Hapo ka jipu unaweza kucheza nako mpira.
Ariko igihute bita ngo ni ikigore,
Lakini jipu linaitwa mwanamke.
kifatira hano kikarangira, kikaba kinini kikangana.
Chanamke kinakamataka hapa kinavimbisha huko. Kinakuwa kikubwa hivi.
Ngo bamare baravugana: "Murondere inzahabu zipima ibiro byinshi, murondere ifeza zipima byinshi, uko intara zitanu zingana, hanyuma muce murondera ikintu bita wallet, agasanduku keza k'inzahabu, ako gasanduku mugashiremo mw'ivyo bintu, hanyuma iyo Mana muyisubize yaji."
Walipoongea, mtafute dhahabu zinapima vilo vingi. Mtafute fedha zinanenepa. Jinsi maukoo tano zipo. Alafu mke mnatafuta kitu kinaitwa kasanduku kazuri kazahabu. Hapo kasanduku mkatie mwa vitu. Alafu ya Mungu mumrudishe kwenye alitoka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo bukeye mu gitondo barabikora, ngo baha uko babikora, uko babitegeka, ngo baca barondera n'inka, inka nziza zikiri inyana.
Asubuhi wakayatenda. Wakatenda jinsi waliamuru. Wakatafuta na ng'ombe, ng'ombe nzuri za ndogo.
Ngo zimaze gusubira, ngo nimwabona cishorera, muce mumenya ko ari Imana yatugiriye nabi.
Eti mkiona kikijipeleka, mjue kama ni Mungu alitutendea vibaya.
Ngo babikoze, ngo baratumbereza gusa, Imana isubirayo.
Walipoyatenda wakaelekeza, Mungu akarudia yeye.
Isubiyeyo, niho twumvise Dawudi ngo yumvise amakuru ngo Imana yaje, si we yagiye kuyitora, aca atuma abagabo 70.
Aliporudia ndio tulisikia Daudi eti alisikia habari kama Mungu alikuja. Sio yeye ndiye anaenda kumleta. Akatuma wanaume 70.
Abo bagabo 70 bakigenda kwihuta, Imana ngo icisha ukuboko hano irabahotora.
Wabwana 70 kwenda hivi. Mungu akapitisha mkono akawanyonga.
Kumbe yashaka kurindiriza Obededomu kugira niyamugirira neza ibanze imuvure bwawe, abana babanze banywa amata, inka zigenda zifise inyana, inka zigenda zireta.
Kumbe alikuwa anataka kusubiri Obed-Edomu ili akimtendea vema, ili amponye kwanza bwaki, watoto wakunywe maziwa, ng'ombe ziende ziko na watoto, ng'ombe zinaenda zina maziwa.
Ngo abo bagabo 70 Imana irabahotora.
Hao bwana 70 Mungu akawaua.
Imana imaze kubahotora, Dawudi aravuga ati: "Sinkigiye kwitora."
Mungu alipowaua, Daudi akasema mimi siendi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati: Iyo Mana ifise uburakari nk'ubu, sinkigiye kuyitora."
Eti huyo Mungu mwenye hasira ya hivyo sitaenda kuchukua.
Ngo imara imyaka 7, ngo inka zibanza zirororoka, aho hantu zari ziri, ngo zirororoka cyane.
Akamaliza miaka 7. Ng'ombe kwanza zikakuwa vizuri, zikawa vizuri sana.
Imyaka 7 nibaza ko ari igitatu byoroshe.
Miaka 7 mnadhani mchezo.
Ngo bukeye ngo araregera, ngo mu myaka 7 ngo iheze, aravuga ati: "Ubu ni umwuzuro w'Imana."
Asubuhi akakalkulia miaka 7 inaisha.
Ati: "Reka tuze kuyitora."
Akasema huyu ni mtego wa Mungu, acha tuende kuichukua.
Ngo akoranya abagabo 30,000, ngo bagenda ngo bagiye kuyitora, ngo barayitora na za nka zose, ngo barayishorera.
Akakusanya wabwana 3000 kwenda kuichukua. Wakaichukua na zile ng'ombe zote wakaielekeza.
Ngo noneho ngo bukeye mu gitondo bakiyishorera na ngo haba umugabo witwa Uza.
Asubuhi walipoelekeza, pakawa bwana wanaitwa Uza.
Uza ngo ashaka kwishira imbere ngo yerekane yuko ari igitangaza.
Uza akataka kujitia mbele, aonyeshe kama yeye ni wa ajabu.
Kumbe Imana yavuze ati: "Sinja kwa Dawudi, ndataha kwa Obededomu."
Kumbe Mungu alisema sitaenda kwa Daudi, nitaenda kwa Obed-Edomu.
Bwana asifiwe sana. Imana itaha iwawe abantu bayibona.
Mungu aende kwako watu wakuone.
Haleluya.
Amen.
Ngo bukeye,
Asubuhi
oya, ntibwakeye, nihenze, ngo barayishoreye.
haukukucha. Nilijidanganya.
Umugabo witwa Uza, ngo inka Imana ikora akantu, sinzi ko yari virgule, sinzi ko kari akaburungu, sinzi ibyo ari byo, ngo ikora akantu, izo nka ngo ziratsitara.
Wakaipeleka. Bwana anaitwa Uza. Mungu akafanya kitu fulani. Sijui kama ilikuwa ni virgule, silikuwa kama ni kapoint, sijui ni nini. Akafanya kajambo.
Ngo zitirimutse, ngo Uza acagenda ngo afate Imana.
Hizo ng'ombe zikakwaa, zilipokwaa Uza akaenda kutachi ile sanduku.
Imana yaje kukugira neza, uwo yifata ikimwica.
Mungu akiwa kutendea vyema, mwenye akimshika, mwenye anamshika, anafika namuua.
Imana ije kukugira neza, uwifata ikimwica. Ngo Obededomu ngo wewe yari yibereye ahantu, ngo kubera mu gucuraranga ngo ntiyari yoroshe, ngo yaracuraranga ariko akaba umukene.
Obed-Edom yeye alikuwa fasi. Kwa sababu kupiga kinanda kukuwa mrahisi. Alikuwa anaimba lakini maskini.
Ngo yari umuntu, ngo yari afise ibintu bibiri: mu mutima yari yejejwe, no mu mufuko yari yejejwe.
Alikuwa mtu, alikuwa na vitu mbili. Ndani ya roho alikuwa anatakaswa, na mfuko alikuwa anatakaswa.
Urazi kwezwa mu mutima, kwezwa no mu mufuko bicanga abantu.
Unajua kutakaswa mroho, unatakaswa na mfuko, binachanganya watu.
Mu nyuma baravuga ati: "Arakijijwe, yama arasaba uyu muntu ni Imana ikwiye kumugirira neza."
Wanasema je, anaokoka? Anakuwa anaomba omba. Huyu mtu Mungu anapaswa kumtendea vyema.
Ariko Imana yavuze ati: "Jewe uwo mufuko nyine wejeje nzokugirira neza, kazima mu mutima umeze neza."
Lakini Mungu anasema mimi, huyu mfuko unatakaswa, nitakutendea vyema. Kizima mroho uko vizuri.
Ngo noneho Imana yica Uza.
Sasa Mungu akaua Uza.
Ngo yishe Uza, bimwe bavuga ngo akanama kawe, ngo haba inama y'ikibiriraho, ngo haba inama y'ikibiriraho.
Alipoua Uza, ile wasema ngo karenyo kaoni, pakakuwa renyo ya ghafla.
Ngo baravuga ati: Ngo Dawudi yababaye ati: "None je ibyaha mazemwo iminsi, Imana irantevye, je nkinyica nkiri mu nzira nina ibyaha mazemwo iminsi n'ibyaha abana bamazemwo iminsi, jewe iyigize Uza ngo kandi Uza ngo cari igitangaza, yari umukuru w'abasirikare bo mu ico gihugu.
Daudi alishaumia, anasema sasa mimi tatizo Mungu anataka mimi ataniua niko njiani. Dhambi zinamaliza masiku na dhambi za watoto wanamaliza masiku. Mimi mwenye anafanya Uza hivi. Tena Uza alikuwa wa ajabu. Alikuwa mkuu wa askari wa hiyo nchi.
Imana ngo Dawudi aravuga ati: "None Imana none jewe ndagira gute?"
Daudi akasema namuombalia mimi sasa nitafanyaje?
Ngo bakaca bagira inama yihuta ati: "None iki kintu cishe Uza uyu munsi turakiraza?"
Bakakuwa wanafanya renyo ya haraka. Sasa hiki kitu kinaua Uza. Leo tutakilaza wapi?
Ngo baca batangura kuvuga ati: "Jana kwa Obededomu."
Bakaanza kusema beba kwa Obededomu.
Ati ko Obededomu yamatugora, twama dutanga umusada akagaca nta muntu n'umwe atamuzi,
Obededomu anakuwa anatutatiza. Tunakuwa tunapana msaada. Hakuna mwenye hamjui.
Aratuzengereye.
Ni omba omba.
None kerezayo
Sasa katishia eko.
ubundi gukereza ntujana usaba, ugenda gutya, ugenda gutya, ntunapiga na hodi, urakerereza.
Kukatishia unaendaga polepole. Unaendaga na polepole. Haupigagi hodi. Unapiga polepole.
Nawe Obededomu muhiriwe nta kintu yugariye.
Obededomu nyumbani kwake hakuna kitu alikuwa anafunga.
Umuntu akenye niyo kugara inzu.
Mtu maskini anafunga mlango.
Niyo umuntu agomba kubaka inzu afise ibyo apanga, Obededomu yavuga ati: "Utore urugo urashira ku nzu yawe."
Hata mtu akitaka kujenga nyumba, alikuwa Obededomu alikuwa anasema njoo shike mlango basi utie kwanza nyumba yako.
Akagira urukundo. Ariko urabona umuntu agira ubuntu butiza n'urugi,
Ulishakaona mtu anakuwa na neema mpaka na lazima na mlango wake.
agatiza urugi, inzu igasigara yiyugara
Ana lazima mlango ile kwake panabaki wazi.
kubera ko ata kintu cari kihari.
Kwa sababu hapakukuwa kitu.
Yavuga ati: "Ndugarira iki?"
Alikuwa anasema nitafungia nini?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo Obededomu ariko ngo akizera Imana, mu gitondo bakagira louange, ku mugoroba hakaba adoration.
Obededomu lakini anamwamini Mungu. Asubuhi wanafanya one, jioni adoration.
Ngo kebereza kwa Obededomu, ati: "Turabe ko yodukuriraho Obededomu nawe uramwishe."
Eti katishia kwa Obededomu. Tuone kama anaweza kutumalizia Obededomu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abazi ko uri nyagupfa buraca mu gitondo barakwita nyagupfa.
Anajua kama uko wakufa. Asubuhi wanakuita wakufa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Noneho Imana iravuga ati: "Aho ndabitora."
Sasa Mungu akasema hapo naviweza.
Uza yarabaye umutego, amara yamukuyeho.
Uza alikuwa mtego na mtoa.
Kandi Imana ifise inzira zirenga imisegetera yo muri Afurika izo turwaya malariya, ifise inzira zirenga intoboro z'imisegetera yo muri Afurika.
Tena Mungu iko na njia zinapita mistikera mwa Afrika ya huyo ya kuugua malaria. Iko na njia inapita matundu ya mistikere.
Ntawozibira umugambi w'Imana.
Hakuna mwanaweza zuia mpango wa Mungu.
Ngo Imana iravuga ati: "Ndakora kwa Obededomu."
Mungu akasema nitagusa kwa mtoto.
Abahora bamwita nyagupfa, ejo mu gitondo bazomwita nyagukira.
Wenyewe alikuwa anamuita wakufa. Kesho asubuhi watamuita muheri.
Ndakora kwa Obededomu.
Tatumika kwa mtoto.
Uyu munsi igihugu cyose kiraza kumumenya, n'umwami aramumenya.
Leo nchi yote itamjua na mfalme atamjua.
Ibi bintu bizohera muri province, biraja mu gihugu hagati.
Hivi vitu haviwezi kumalizia ishia mkoa huko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Obededomu ngo yitega Imana yibereye kuri
Obededomu akajitarajia Mungu,
ngo barayizanye, bashize, ngo barafashe za nka zose na ya sanduku, atuze wigwarize, ngo batereka ngaho, baragenda.
wakaleta na ile ng'ombe na ile sanduku wakatia hapo, wakaenda.
Ngo mu gitondo Obededomu avyuka kugongora isuka. Abantu baremye turabe.
Asubuhi Obededomu akaamka kutengeneza jembe, wana walilima.
Iyo warimye isuka ugakubita kwibuye, ikagira inyinya nk'iyi wawe rero, kugira usubire kurima, kugira usubire kurima, uca usubira kwigongora.
Kama ulilima jembe ukaipiga kujiwe, inafikira kuwa na mapengo kama haya yangu. Ili urudie kulima mpaka uitengeneze kwanza.
Ngo Obededomu avyuka kugongora isuka, ngo agitamaza hanze, ngo asanga inka zimwe ziriko zirosa, asanga izindi zihetse ya sanduku, ariko ko akantuze agasanduku nyene keza.
Obededomu akaamuka kutengeneza jembe. Alipofika nje akakuta ng'ombe zimoja ziko zinanyonyesha, zingine zinabeba ile sanduku. Piko na kasanduku kazuri, milango kaangalia.
Amara ngo ararunguruka. Amazina y'abantu bubu ntibitwa ba Narada, utuzina turi bien fignore, ariko kera ari uwo bita Anasitaziya, ari uwo bita Elizabeth, ari uwo bita Teresa, ari uwo bita Makurata.
Majina ya leo yanaitwa Manarada, majina ya leo bali kutengeneza. Lakini jamani zamani kwa Batazi, Matari. Pana wanakuwa wanaita Teresa, Makurata.
Sinzi rero umugore wa Obededomu ko bahari ko yitwa Anasitaziya.
Sijui sasa mke wa Obededomu kama anajua anaitwa Anastasia.
Amara ngo abonye Imana, ngo ahamagara Anasitaziya ati: "Anasitaziya," ati, "uzi ko Imana yaje?"
Alipomwona Mungu akamwita ita Anastasia. Unajua kama Mungu alikuja?
Ngo arabaza ati: "Niki cayiza?"
Wakauliza ni nini lilete?
Ati: "Je mbonye ya sanduku, umenga Imana yaje."
Hata mimi naona ile sanduku Mungu alikuja.
Ngo Anasitaziya aramubwira turitonde, ati: "Amakuru twaraye turaranye," ati, "uzi wa mukuru w'abasirikare?"
Anastasia akamwambia wewe uende. Habari zetu tulilala nazo. Unajua yule mkuu wa askari kwenye umeona hiyo sanduku ilimuua.
Ataba amubonye. Ati: "Iyo sanduku yamwishe." Ati: "None kuba yaje hano, yaje kutumara n'abahungu bacu."
Sasa kweli kuja ili pia kumaliza watoto wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kugira ngo amina.
Tufanye amen.
Ngo Obededomu ngo amare ngo acumva ayo makuru, ngo acatora inanga y'imirya 10 irimo amategeko 10, ngo arabanza arayigongora, ngo arabanza arayikana, asanga mu iyo nanga ntiyigeze ikirana.
Obededomu aliposikia hizo habari akashika kinanda cha vidole 10. Akaanza kaza akaitengeneza, akaikana vizuri. Wakakutana hiyo kinanda inatafsiri amri 10 za Mungu.
Iyo nanga isigura amategeko 10 y'Imana. Ngo abaza Imana ati: "Imana we, hari ico nakoze?"
Akauliza Mungu, Mungu, kuna cha nilitenda?
Imana iravuga toya.
Mungu akasema hapana.
Noba narivye? Toya.
Niliiba?
Noba narabeshe?
Hapana.
Toya.
Nilisema uongo?
Noba narariganije?
Hapana.
Toya.
Nilio? Hapana.
None ni gute waje hano?
Sasa ni je, ulikuja hapa?
Imana iravuga ngo nawe.
Mungu akasema nilikuja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo carasubira atora inanga y'imirya 12 isobanura ngo imiryango 12 y'Abisirayeli.
Akarudia akashika kinanda ya
Ngo arasaba imbabazi, araririmba ngo kuko ikigongwe cawe kidakama, na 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 na, Mukama ungirira Ikigongwe na bene wacu bose bagirira ikigongwe.
inatafsiri taifa 12 la Waisraeli. Amen. Na ndugu zangu wote wasamehe.
Ngo Imana icumva ayo makuru, ngo arasubira aririmba ngo mwugururire umwami yinjire, oh, mubyagire mu cyicaro heza.
Mungu aliposikia hizo habari akarudia kaimba, mfungulie mfalme aingie, muikalishe vizuri, mu nafasi nzuri. Hey!
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo Imana itangura kunezerwa, ngo yaheruka kuririmba kera, ariko ngo yumva ijwi ryawe ryo watanguye kuririmba, Imana iranezerwa.
Mungu akaanza kufurahi. Alikumbuka kuimbiwa zamani, lakini akasikia sauti ya Obededomu anaanza kuimba. Mungu akafurahi, akaita Wasidoni, akaita Wanastasi, akaita Watereza, akaita Wanestori.
Ngo arahamagara Abazidori, ahamagara Abanasitazi, ahamagara Abatereza, ahamagara Abanesitori, abo bana bahungu biwe.
Hao walikuwa vijana wake.
Ngo arasabira ati: "Nimuve iyo muva yose, nimuzi Imana yawe."
Akasema mtoke kwenye mnatoka, njooni. Mungu alikuja.
Ngo bamare barakoma amashyi.
Walipofika wakapiga makofi.
Ah, kuinulia macho yangu
Macho yangu na kuinulia juu.
ngo bararirimba, ngo bararirimba, bamara bakaitekenya, batangura kwinigagiza.
Wakaimba, wakaimba, alafu wakaitekenya baridi kati, wakamtekenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo bayikora mu kwaha, ngo bayikora mu bwanwa, ngo bayikora mu birenge.
Wakamgusa mkwapa, wakamgusa mandevu, wakamgusa kwa miguu.
Imana itangura gutwenga, ngo iraseka, iratwenga.
Mungu akaanza kucheka, akacheka, akacheka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo bukeye mu gitondo, Imana iravuga ngo mukugirire neza.
Asubuhi Mungu akasema nataka kutendee vyema,
Ngo mugabo umugore we Anastasiya aravuga ati: "Witonde, nubwo uririnze atakitugize, witonde kizotwereka."
lakini mke wako Anastasia hata unaimba kesho uangalie vizuri, atatuonyesha.
Ngo urabe neza ko ariyo igitumye itavuga.
Uangalie vizuri kama ni yeye, kama haisemi yeye, uangalie vizuri sio yeye.
Ibyo aribyo byose si hari igihe Imana igomba kukugirira ibintu igukorera igitangaza, uvuga ati: "None ni Imana, ni iki nogira?"
Mungu akitaka kutendea mema unasemaga je, ni Mungu? Ni kitu gani naweza fanya?
Ugatangura kuyugayuka.
Unaanza vyote vina.
Aha byose birasaza. Hari umuntu anezerwa akarira, hari umuntu anezerwa agahekenya imisaya, hari umuntu anezerwa ugasanga yabaye nk'indimu.
Kuna mtu anafurahi analia, kuna mtu anafurahi anapekenya mbanga, kuna mtu akifurahi
Murabona indimu isa neza? Indimu yamana ibigaragara.
ndimu. Unakutana mtu akifurahi anakuwa saa ndimu.
Indimu naho worari ntiyigera isa neza.
Ndimu haifananaki vizuri.
Hariho n'ubundi usanga yanezerewe muri kumwe, amakofi pa pa pa, utamubishije yo kandi yanezerewe.
Kuna mwingine akifurahi makofi pa pa pa, kama mpisha anaweza kuua, na alifurahi.
Ngo noneho Obededomu ngo mu gitondo arabyuka, ngo arungurutse, ngo acagenda ariruka ahamagara Anastasiya ati: "Tima ca gikwembe, tima ca gikwembe ndakwembe."
Kwa sasa Obededomu asubuhi akalamka, alipochungulia akaenda akakimbia akamwita Anastasia, eti leta kile kikombe nikuoneshe.
Ati: "Ya Mana nsanze ariyo." Ngo atora ibidiyama ashira mu ntoki, ya Mana nsanze ariyo.
Ile Mungu nakutana ni kweli. Akashika madiamana tia mnyumba.
Ati: "Ya Mana niyo, ya Mana niyo."
Yule Mungu ni yeye, yule Mungu ni yeye.
Ngo atora ibidiyama n'ibizahabu, ngo akubita ngaho, ngo asanga inka
Akashika diamana dhahabu akatia hapo. Akakutana ng'ombe, maziwa iliteremka.
amacebe yururutse. Aravuga ati: "Zana ndabivomesha."
Akasema tafuta vile vya kuchotea.
Atangura gukama, ngo abana be batangura gukira bwaki,
Akaanza kukamua. Watoto wako wakaanza kupona kwa akili.
Tapiamuro, niyo bita bwaki.
Tapiamuro ndio
Ngo batangura gukira bwaki.
wakaanza kupona tapiamuro.
Noneho ngo acabwira Anastasiya ati: "Imana niyo guma hano mu nzu, kandi Imana sishoboye kuja muri salo, nigende mu cumba c'ibanga hamwe twahora turyama, turayisasira, ufate impuzu twaguze hirya y'ejo tutaza ntitwozambara.
Akaambia Anastasia, huyu Mungu hawezi baki hapa nyumba. Tena huyu Mungu hawezi kubeba msalaba. Anapaswa kwenda mchumba cha hasira pale penyewe tutaitandikia. Ushike nguo tuliuza juzi, hatuwezi zivaa.
Ngo bama basasira Imana, bayishira ku gitanda.
Wakamtandikia Mungu, wakamtia kitanda.
Bamaze kuyishira ku gitanda, ibo baja hasi.
Walipotia kitanda, wewe wakaenda chini.
Nyenyekea Mungu akuinue, nyenyekea Mungu akuinue.
Hey!
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Noneho ngo atangura rero Obededomu gusa neza.
Akaanza Obededomu kufanana vizuri.
Imana igomba kukugirira neza, n'amaga irayanyukura.
Mungu akitaka kutendea vyema na manani na Mungu akitaka kutendea vyema vyote hujawahi vilipitia.
Iyo Imana igomba kukugirira neza, ibigatuma iryo joro ntumenye iyo byaciye. Iyo Imana igomba kukugirira neza, wari ufise imvi gusubiza umushatsi mushasha.
Mungu akitaka kutendea vyema, ulikuwa na hivi na kurudishia nywele mpya.
Iyo Imana igomba kukugirira neza, n'ukuri kw'Imana nta bantu batabimenya.
Mungu akitaka kutendea vyema, kwa kweli hakuna mwenye hawezi jua.
Ngo mu gitondo atangura gutemberera mu gisagara, apana mu mitumba.
Asubuhi akaanza kutembelea mjini, hapana kijijini, mjini.
Atangura kubaza ati: "Mbega inzu yo mw'irohero y'ico gihe iragurwa ngahe?"
Akaanza kuuliza nyumba ya Mrohero ya hiyo wakati inauziwa ngapi?
Batangura kumubwira ati: "Wewe wasaze, wasaze, ufise ubwenge, urabaza amakuru y'inzu na ya nzu yo batarugira uriko urabaza amakuru y'inzu n'ukuntu uba mu nzu y'ibiti y'amahwa.
Wakaanza kumwambia wewe ulisara huko mwenda wazimu, hauna akili, huko unauliza habari za nyumba na ile nyumba yako haina mlango, huko unauliza habari ya nyumba jinsi unaishi nyumba ya miti.
Reka gabanya, gabanya icoke."
Tuliza, tuliza, tuliza mama.
Arabwira ati: "Nyabuna, nyabuna, mundangire inzu."
Akasema sikiliza, sikiliza, mnielekeze.
Ngo mugabo Imana kubera ko yanezerewe, ngo ikirafata ibihira bikwega, irabipfunyapfunya.
Lakini Mungu kwa sababu alifurahi, akashika nyakati akazikokota, akazisogeza.
Icyarera umwaka wose ikagikubita ku mezi 3.
Chenye kilikuwa mwaka mzima akipiga kwa miezi 3.
Inka byarira amezi 3, ibigori byarira amezi 3, ibitoke byarira amezi 3.
Ng'ombe inazalia miezi 3. Mihindi ikaotea miezi 3. Ndizi zikaotea miezi 3.
Ikintu yakoresheje abantu mwizeye cya kintu bita ngo ni simplification, burya harya racine carrée ya kangahe?
Kila kitu alitumikisha.
Épreuve par neuf. Iyo udatoye gatatu bakuzinga zero.
Kama haupati 3 wanakupatia 0.
Aha ni gatatu, n'aha ni gatatu, n'aha ni gatatu, n'aha ni gatatu.
Hapa ni 3 na hapa ni 3 na hapa ni 3.
Udatoye gatatu bakuzinga ubusa.
Kama hupati 3 wanakupa 0.
Ngo Imana iravuga.
Mungu akasema, Nataka nilete hesabu tatu.
Ngomba nzane ibiharuro bitatu. Mu mezi 3.
Mu miezi 3 tu utakuwa unakuwa mtu mwingine.
Uzoba uwundi muntu. Ibintu byose byerera amezi 3.
Vitu vyote vikaotea kwa miezi 3.
Bifata uburyohe bwari mu matongo y'abandi bari bibukwegera kwa Obededomu.
Vikashika utamu wote ulikuwa mwa ile mashamba ikakurogota kwa Obededomu.
Ngo amakuru atangura gusamirana.
Habari zikaanza kujulikana.
Obededomu, inkuru irakonkoboka igera ku mwami.
Obededomu. Habari zikasagaa mpaka kwa mfalme.
Ngo umwami yagiye zikava kwa Obededomu.
Zikatoka kwa mfalme, habari zinatoka kwa Obededomu.
Obededomu mu mezi 3 abaye rurangirana.
Siku 3 akajulikana.
Obededomu mu mezi 3 agize amazu. Obededomu mu mezi 3 abatanga kugurana leta.
Miezi 3 anakuwa na manyumba. Miezi 3 anaanza kuuza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niwakira Imana, abantu bazohindura imvugo.
Ukimpokea Mungu, watu watabadilisha maneno.
Ngo bumvise amakuru yuko Imana yagize ubuntu kwa Obededomu, yuko Imana yatanze umugisha kwa Obededomu, ngo Dawudi aza kwa Obededomu.
Waliposikia habari ya kwamba Mungu alisikia vitu kwa Obededomu, Mungu alipana baraka kwa Obededomu. Daudi akakuja kwa Obededomu.
Ngo asanga Obededomu ariko aririmba uri mwiza Mana, uri mwiza, uri mwiza Mana, uri mwiza, uri mwiza Mana, uri mwiza,
Akakutana na Obededomu alikuwa anaimba, uri mwiza Mana, uri mwiza,
warakoze Mana, warakoze,
warakoze Mana, warakoze.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo Daudi amaze ati gute Obededomu?
Daudi akamuuliza ni aje Obededomu?
Akimubwira ngo uri mwiza, yanka kumwishura.
Akasema, akakataa kumjibia.
Yanka kumwishura. Ngo igitoke cyaramanuka, kikamanuka ngo kigakora hasi, kikabura aho gitoborera ubutaka.
Akakataa kumjibia. Ndizi ilikuwa inashuka, inashuka mpaka inagusa chini, inaremba remba.
Ngo Dawudi yaza agasanga Obededomu ariko aratutura, atutura ibitoke, atutura ibitoke.
Daudi akikuja anakutana na Obededomu iko anakata, iko anatengenezea ndizi.
Ngo aramubaza ati ntabara, ntabara tuvugane,
Akamuuliza nisaidie, nisaidie tuongee,
ntabara tuvugane.
nisaidie tuongee.
Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Baba siku zangu zote, sitaogopa. Ngo aramubwira ati witonde, banza utahe, uzogaruka, uzogaruka.
Akamwambia utulie kwanza, utarudia.
Umwami ngo asaba audience.
Mfalme akaomba audience.
Uzi umwami kugusaba audience?
Unajua mfalme kukuomba audience, eti tutaonana.
Ati tuze tubonane. Iyo Imana yaje iwawe, izizanye Imana.
Kama Mungu alikuja kwako, anakujaga na Mungu.
Iyo Imana ije iwawe, izizanye igitinyiro.
Mungu akija kwako, anakujaga na utisho.
Iyo Imana ije iwawe, izizanye kubaha.
Mungu akija kwako, anakujaga kuheshimiwa.
Nta muntu n'umwe atokubaha ufise Imana.
Hakuna mwenye hawezi kuheshimu kuna Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwikundire Imana, Imana izobaha Imana.
Mumpendee Mungu. Mungu atawapa mali.
Kandi niwakira Imana, abantu bazohindura imvugo.
Tena mkipokea Mungu, watu watabadilisha msemo.
Umukama abahezagire.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Ri so ri sekeneye ro teke ri so ti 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 roko rese tete ru ko se ti ti rei ti ti seke.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.